Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo tuna mada nzuri ambayo nataka tushare. Leo tunaenda kuangalia ishara kuu tisa kwamba una mpenzi tapeli. Inawezekana unahisi kutapeliwa ni fedha, labda kwenye biashara, labda kwenye kazi. Lakini kumbe pia kwenye mahusiano ndo wamejaa matapeli kuliko kawaida. Usipokuwa makini dada yangu, usipokuwa makini kaka yangu, utajikuta unapoteza muda wako, unapoteza nguvu yako, pia unapoteza fedha yako kwa kujikuta tu unaingia kwenye mahusiano na mpenzi tapeli. Sasa leo tuna ishara kuu tisa. Ningeomba hizi zigundue, zifanyie kazi. Na hususan dada zangu ndo huwa mnaathirika sana na kupata wanaume matapeli au wapenzi tapeli. Basi zingatia hizi ishara tisa ili uweze kuepukana naye. Lakini kama kuna tapeli pia wa kike, basi kaka yangu, kuwa makini na hawa watu usije ukaharibiwa maisha yako. Ishara ya kwanza kabisa ya mpenzi tapeli kwamba unakuta hajawahi kuweka wazi mahusiano yenu yana maana gani. Mnakuta mna mahusiano ya mwezi, miezi miwili, mitatu, lakini hajawahi kukwambia labda mipango, labda mahusiano yetu yataenda mpaka lini, tuna mpango wote wa kufunga ndoa, tuna mpango wote wa kuingia kwenye mahusiano ya kupata watoto au kutengeneza familia. Yani yeye ni kuendesha mahusiano ambayo ni kama tu anataka akutumie alafu aondoke, ni kama tu anataka akuchezee, hataki kabisa kukuhusisha kwenye masuala yoyote ya mipango juu ya maisha yenu ya mahusiano. Ukimwona ni mpenzi wako na hajawahi kabisa kukuonesha au kuweka wazi maana ya yale mahusiano yenu mliopo, je, ni ya kuja kuoana au ni ya kuchezeana? Basi jua huyo ni mpenzi tapeli. Lakini ishara ya pili ni huwa anapanga mipango dakika ya mwisho. Inawezekana anataka kufanya kitu chochote, aidha kununua kitu, unakwambia, atakwambia kesho asubuhi tukutane sehemu fulani nataka, na hususan mipango yake inakuwaga tu ya usiku, au anataka mtoke out, labda kesho unataka kwenda beach au kwenda kwenye movie au kufanya kitu chochote cha furaha, unashangaa na kuplan usiku tu. Yani hizi siku tangu asubuhi hajakwambia, jana yake hajakwambia, usiku hata saa 6 anakwambia sasa my dear, kesho tutaenda sehemu fulani sehemu fulani. Sasa hii inakufanya sasa upate ugumu wa kuweza kumpa kipaumbele kwenye mambo yako ambayo amekwambia, kwa sababu unakuta ameshaingilia ratiba zako. Kwa hiyo ukishaona kwamba ni mpenzi yupo, lakini haheshimu muda wako, haheshimu nafasi yako, haheshimu mchango wako, haheshimu maoni yako, jua huyo ni mpenzi tapeli, anataka akuendeshe, akutumie, alafu mwisho wa mwisho akuache. Kwa hiyo baada ya kugundua hicho kitu, uchukue hatua dada yangu, kaka yangu. Lakini jambo la tatu au ishara ya tatu kwamba unashangaa huwa anaweka jitihada ndogo kwenye mahusiano. Hii ina maana gani? Mfano, unashangaa mawasiliano yeye hahusiki kabisa, au muda mwingine anahusika kwa asilimia ndogo sana. Unaweza ujikute wewe ni mwanamke ambaye kila siku lazima umpigie simu, umjulie hali, umuulize hiki, umtakie hichi, umfanye. Yaani wewe ndio unakuta sasa una sweat, unapambana ili mahusiano yazidi kuwa hai. Ukiona hivyo jua una mpenzi tapeli, hakuwazi, hakufikiri na anataka akutumie tu aje akukimbie. Lakini ishara ya nne, unashangaa mawasiliano yeye yake kwako ni madogo sana au hayana mwendelezo kabisa. Unashangaa zinapita siku kadhaa bila kukuteksti wala kukupigia simu. Lakini akija akapiga simu au ukimpigia simu unashangaa hatokujulisha. Yani utashangaa, utahisi kwamba hakuna chochote kilichoendelea. Hawezi akakwambia kwamba hizi siku ngapi sijakutafuta, kwa sababu yani anajifanya kama mazungumzo yanaendelea tu kama kawaida, ni kama ameanza kuongea, na wakati amepita siku bila kufanya chochote, bila kuwasiliana wala kujulia wala kupa taarifa yoyote. Ukiona hivi jua una mpenzi tapeli. Bora mgundue haraka sana na mapema, dada yangu, kaka yangu, umpige chini. Tofauti na hapo utakuja kujuta baadaye. Lakini ishara ya tano, unashangaa huwa hawaongei malengo yako na yeye. Yaani malengo ya familia lakini hawawezi wakaweka wazi. Hakwambii je, mna malengo gani ya mbeleni? Je, mna mpango wa kuja kuishi kama watu gani? Mna mpango wa kuja kufunga ndoa? Mna mpango wa kuja kuzaa watoto? Mna mpango wa kuja kuanzisha biashara wote? Mna mpango wa kuja kuwa ni familia? Huyo hajawahi kukupa mipango zaidi tu yeye akikuhitaji ni tendo Kuhitaji ni kuongelea mapenzi, kuhitaji ni kuongelea tu mambo ya kawaida ambayo sio ya mipango ya kuwa wote mbeleni. Ukimwona hivyo, jua ni mpenzi tapeli, bora tafuta namna ya kumkimbia. Lakini jambo la sita la ishara ya sita, unashangaa wanataka tu mahusiano ya kimwili. Ukiona ni mpenzi, una mshikaji, una mme, lakini yeye anahitaji tu, anakuhitaji pale anapohitaji tendo la ndoa. Unashangaa anakupigia kama ameplan kwamba mkutane leo usiku au kesho yake ili muende kufanya tendo la ndoa. Sasa ukiona ni mpenzi huyu ambaye anakuhitaji tu akiwa anahitaji tendo, na inawezekana anapokuita au anapokuhitaji ukaenda, lakini ukamwambia leo bana, hatuwezi tukashiriki tendo la ndoa aidha kwa sababu niko kwenye siku zangu. Unashangaa na kasirika na kutukana na wenda afute namba yako asikutafute tena. Au yawezekana ufanye jambo lolote au umwambie kwamba bana, leo naumwa, sijisikii vizuri, unaweza uje unijulie hali, unipikie, au ufanye kitu chochote, au hata kama usipomwambia kitu cha kusaidia chochote, lakini siku hiyo atakasirika akwambia, ah, bwana wewe labda unajifanyisha bana, wewe unaumwa nini wewe? Unashangaa hajali na wenda akatishe mahusiano. Ukiweza kuona ishara hizi, ujue huyo una mpenzi tapeli. Tena dada yangu nakufundisha kwamba ili umpime, hebu anza kumtengenezea mazingira. Mwambie, oh, leo sijisikii kufanya kwa sababu niko kwenye siku zangu. Leo sijisikii kufanya kwa sababu naumwa. Ili umpime muone, je, huyu anaweza akavumilia? Huyu tendo la ndoa sio kitu tu kinampelekesha na mapenzi ya dhati. Hapo unaweza umpime kama ni mpenzi wa kweli au ni tapeli. Lakini ishara ya saba, utashangaa kwamba hajawahi kukutambulisha kwa ndugu, jamaa au marafiki. Yaani mnaishi kama mpo kwenye pango. Hajawahi kukuonyesha hata ndugu yake, hata mama yake haumjui, baba yake humjui, ndugu zake humjui, marafiki zake hawajui. Yeye anajificha. Muda mwingine tena anataka mkutane sehemu ambako hakuna watu, au mkitaka kutoka ni usiku tu, yani mtu yeyote asijue. Ukiona hivyo, huyu anakuchezea, anakutapeli na anataka akuumize. Lakini jambo la nane, hebu angalia kwamba unashangaa wao hawataki mahusiano serious. Ukijiona unakomaa, akikuona unaanza kupambania kukomaa, kuongelea masuala ya ndoa, masuala ya watoto, masuala ya mahusiano serious, kutambulishana, huyo atakukimbia. Na hiyo ndo sign ya kujua kwamba huyu hakuwa serious, huyu ni tapeli. Au hata mkiwa mnaongea masuala serious, yeye hataki. Muda mwingine anakuepesha mada, anataka muongelee tu mapenzi, anataka muongelee sex, anataka muongelee tu mambo ya ajabu ajabu ambayo yani yanakupoteza, yanakufumba, yanakuweka kama kwenye yani yanakufanya kama mpumbavu. Kumbe anataka akuchezee tu akili, akuteke tu akili, akutumie, alafu mwisho wa mwisho akukimbie. Lakini jambo la tisa na la mwisho ambalo unaweza ujue kwamba huyu mpenzi ni tapeli, unashangaa anawachumbia watu wengine. Ni mwanamke unashangaa anawachumbia wanaume wengine, ni mwanaume unashangaa anawachumbia wachumba wengine. Na unaweza ujiulize, hivi huyu kweli mpenzi wangu? Huyu niko kwenye mahusiano? Muda mwingine anajifanya kama utani, anawatania wadada wengine, labda wakaka wengine, anajifanya kuongea nao si, lakini jua huyu kweli, kwa sababu mpenzi ambaye yuko serious na anakupenda hawezi akaruhusu interaction ya kimapenzi na mtu wa jinsia tofauti kama wewe hupo au kama wewe yupo kwenye mahusiano na wewe. Sasa ukiona ni mtu wa vile, jua huyu hakupendi, ila anachofanya ni kukuibia muda wako, ni kutumia muda wako na kukufanya malengo yako yasiweze kutimia kwa sababu tu atimize haja zake za kimwili. Ningeomba dada yangu utambue hili. Ningeomba kaka yangu, kama na wewe ulishawahi kukumbana na mtu wa hivi, gundua hichi kitu, usije ukaumia, usije ukateseka, usije ukapotezewa muda, fedha na nguvu, na ukakutwa unawapitwa na wapenzi wale sahihi na maisha yako yakaja yakakosa mwelekeo. Mimi naitwa Johaness John, Love Life Coach. Ningependa kama huja subscribe, basi nakuomba subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kupata kila notification inayoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.